Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo tumemtembelea ndugu yetu ambaye anaitwa Jordan Bonaventure. Huyu ni mzaliwa wa Lukuledi kule Masasi, lakini kwa sasa yuko hapa manispaa ya Mtwara Mikindani kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli yake hasa ya uchoraji. Hii kazi ya uchoraji ameanza lini, lakini pia inamsaidiaje? Ndio maana tumemtembelea leo atuambie, na pengine amekuwa akiwa encourage vijana wengine kwa namna gani kwa ajili ya kuweza kujiingiza kwenye shughuli hii ya uchoraji, na mpaka sasa hivi kuna mafanikio ambayo ameyapata tangu ameanza kazi hii. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Tukusii uendelee kubaki nasi kwa ajili ya kuweza kujua kile ambacho tutaenda kukuletea katika siku hii ya leo. Brother, mambo vipi?
Kama kawa niambie.
Safi, uko fresh?
Niko fresh.
Hem, tuambie, natamani kujua hii kazi tangu lini mzee?
Hii kazi rasmi nimeanza na 2020. Nimeanza rasmi, nikiongea rasmi namaanisha kwamba kuanza ile kusubutu kabisa kutumia kuchora kwa rangi. Siku za nyuma nilikuwa nachora tu kwenye penseli, nilikuwa sijaichukulia serious. Kama hivyo kipindi nikikaa kijiweni nachora hivyo kwenye nani karatasi, watu wakaniuliza wakasema, kwa nini sasa unachora kwenye karatasi wakati wenzio wanafanya kazi kama ni kazi mojawapo ambayo inaweza ikakupa manufaa makubwa. Kwa nini usifanye serious ukachora kwenye canvas? Na sehemu mbalimbali watu wakanunua.
Okay.
Kwa hiyo na 2020 nikatafuta material nikiongelea rangi na vitu vingine, ndio nikajenga na hiyo ofisi nikafanya kitu kama hicho nilichokifanya hapo.
Okay. Ugumu wake ilikuwaje wakati unaanza kuingia rasmi sasa kwenye swala zima la uchoraji kutumia rangi?
Ugumu ulikuwepo. Kwanza sikuwahi kutumiaga rangi na siku za nyuma yani nilikuwa hivyo nachora tu penseli na peni. Kwenye rangi sikuwahi kuingiaga. Kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu, kwa hiyo sikuona vigumu kwamba nikianza na rangi itanisumbua. Kwa sababu kila kitu kilikuwa kinaenda vile kinavyotaka.
Kila kitu ambacho nakianza kuna watu ambao wanaweza kawa wapo kwa ajili ya kuweza kukukatisha tamaa tu. Umeona? Hivyo vitu ushakutana navyo?
Hivyo vitu vishatokea. Watu wananiambia unapoteza muda, hizo kazi fanya vitu vingine.
Okay.
Hivyo vitu vimenipotokea mara nyingi. Ila kwa sababu mimi mwenyewe nimesubutu na hiki kitu kipo ndani yangu, nikaona hawa watu yapo, na siku zote chochote unachokifanya kwenye maisha watu wa kukatisha tamaa wapo.
Mpaka sasa umeshapata wateja ambao unasema hawa ni wateja wangu wa kudumu?
Nimewapata baadhi, sio wengi sana.
Okay. Na wateja wako wa sasa ni watu wa wapi? Ni hapa Mtwara ama nje ya Mtwara?
Wateja wangu ni nje ya Mtwara, nikiongelea ni wageni kama hivyo, wanachuo wakifika, ndio hivyo wakija, kwa sababu hao wanachuo wanatoka kidogo huko ambao sanaa inajulikana, wakija hapa ndio hivyo.
Unadhani kwa nini watu wa Mtwara sio wateja wakubwa wa biashara yako?
Hilo naweza nikaliongelea kwa upande wangu, labda uelewa pia, yani kuelewa kile kitu kina faida gani, ama kinapendezesha vipi sehemu ya ofisi ama nyumba, hivyo. Yani kikubwa ni naweza nikasema hawajui thamani yake yani.
Okay.
Au hawajui wanaweza wakafanya nini ili ikawa kitu gani.
Malighafi za uchoraji na vitu kama hivyo unazipata wapi?
Hizo naagizaga China.
Okay.
Naagizaga China.
Aha. Kwa hiyo unatumia kwenye mtandao?
Natumia kwenye mtandao kikuu.
Okay.
Naagizia kule kidogo, uchumi wangu na bei za China kidogo inakuwa inaniwia urahisi kuliko bei ya hapa kwetu.
Kuna picha ambayo ameichora hapa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa anapokea Mwenge wa Uhuru. Ilikuwa wapi na ilikuwaje? Tupate hiyo idea, ilikuwaje?
Hiyo niliposikia mheshimiwa anakuja kuwasha mwenge Mtwara, nikaona sasa kwenda tu kumshangilia mheshimiwa bila kwenda na kitu chochote. Ukiangalia mimi ni mwanasanaa wa kazi za kuchora, nikasema itaendaje kupoteza pale muda. Sasa nifanyeje? Nikasema sasa hapa nimchore rais, nimchore rais kipindi amewasha mwenge anamkabidhi ya scout.
Yeah. Okay. Na uliposikia sasa Mheshimiwa Rais haja na kuja Waziri Mkuu, vipi ulipokeaje na tayari ulikuwa umeshachora picha yake?
Nilichoka, sikuwa na nguvu hata ya kusimama na kuanza kuonyesha picha yangu, yani kuonyesha picha yangu waziri mkuu kipindi anaingia kuionyesha vile juu, mpaka watu walio nyuma yangu wakaanza kunistua kwamba kamera nani mwandishi wa habari anapita, hebu inua hiyo picha yako, kwa sababu sikutegemea kama atakuja waziri mkuu. Japo kama mimi mchoraji ilibidi hapo sasa nipige ndege wawili kwa jiwe moja.
Yaani hizo idea tunatoa katika tunafikiria katika maisha yetu ya kila siku tunayoishi. At least kwa maisha ya Wamasai inajulikana. Hata ukiangalia mitandaoni unawaona wanaenda, wamama wanaenda kisimani, wanachunga, wanagandika nyumba za udongo. Kwa hiyo ukiangalia tu ile maisha yao ile, kuna kitu kinajijengea ndani ya akili, siku ya siku ndio inakuwa kama hivyo nilivyofanya hapo.
Yeah. Naomba uambie namna ya kukupata hapa na huu mtaa ili mtu aweze kujua kwamba anakupataje.
Wakitaka kunipata mimi wafike moja kwa moja Shangani West, mkabala na shule ya msingi Kambarage. Wakifika hapa wakiulizia mchoraji wananipata. Na vile vile kama kwa mitandaoni Facebook natumia Jordan Warope, Instagram Jordan Bonaventure, TikTok natumia hiyo Bonaventure.
Okay.
Kwa mawasiliano anaweza kunipata kwa namba 0658487403.
Siku zote tunaishi kwenye vipaji, na kipaji ambacho uko nacho mtu ukikifanyia kweli kinaweza kutoa sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia huyu ni kijana mwenzetu Bonaventure ambaye ameamua sasa kuweza kujikita kwenye swala zima la sanaa yake ya uchoraji, na hapa kama unavyoona tumeona baadhi ya picha ambazo amezichora tayari, lakini pia anaomba na ametoa ombi kwa watu wa Mtwara na nje ya Mtwara muweze kutembelea hapa mkabala kabisa na shule hii ya msingi Kambarage kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho anakifanya. Ndio ofisi yake ilipo hapa. Kutoka hapa kwenye maeneo haya Kambarage ambapo mtaa huu unapatikana kwenye manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.